Salama safe. Salama safe, salama salimin. How do you feel to win best collaboration, Mama Tema?
Bwana, niko na mwandishi wa habari. Oh, I'm so happy my brother kwa kufikisha salama. Yeah, niko kwa sababu tushazibeba nyingi sana. So we get used to it. Thanks a lot, my brother. Thanks for the love. Ningekuja airport sema foleni.
Yeah, all the time.
I'm kidding.
What you drinking tonight? What you wanna get drink?
These mics yeah, man. Whatever, man. If I get some Henny, whatever.
You gonna get Henny?
Yeah, let's do it.
You're gonna be fucked up tonight.
You already fucking know. You already know. Ya bana, tuzo hii hapa. Don Dana. Tushapata tuzo yetu. Kitu kimoja mimi naweza kusema. Kitu kimoja mimi naweza kusema kwanza nampo kwa sababu kulikuwa kuna complications kidogo kupata tuzo na nini, kwa sababu alienda New York tena akarudi New Jersey kunichukulia tuzo. So that's big and I'm so happy. Ingawa kuna zingine nafikiri walipishana mida kwa kuweza kupata zote, lakini kwa hiyo aloniletea mimi nashukuru. Lakini pia kitu kingine niongelee tuzo. Ni kitu kizuri kama waandishi wa habari kama hivi, mnakuja kushow love kwa msanii ambaye ameleta tuzo nyumbani. Hichi ndio kitu ambacho mimi nafurahia kukiona, kwamba hata wanaotoa tuzo huko wanaona kwamba hichi kitu kimekuwa kikubwa kwetu. Hapa moja kubwa, hakunaga tuzo ndogo duniani, hakunaga tuzo ndogo.
Asante. Asante.
Nitakupa fact, kila tuzo inaandaliwa na cabinet yoyote, hata Grammy inaandaliwa na watu tu, lakini sasa wanampa nani na wanampa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo inapoandaliwa wanakopa wasanii wengi sana. Kwa hiyo ukipewa wewe umeheshimika. Hata wewe mwandishi wa habari leo unaweza kaandaa tuzo, utawapa watu wote? Kwa maana yake waliopewa ni wenye bahati. Kwa hiyo mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate, kwa sababu hakunaga tuzo ndogo, au sio bana? Lazima uheshimu tuzo. Hata mtu akikwambia bana, tuna tuzo zetu Njombe huku, tulikuwa tunatamani uwepo, uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huko wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha mziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho kuja kuchukua tuzo ambapo nyinyi wote mlikuwa mpo, lakini nimekuja leo ili watu muone kwamba it's real and it's all about love, au sio bana? Kuna kugombana, kuna ugomvi, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea. So I'm here for my brother. Nimefika, so we good. We good.
Unajua kuna msanii mkubwa tuko nyumbani kwa Harmonize.
We good. We good.
Bouncer wa next level watatuua.
Ah, no, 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 sio security. Wana show love tu.
Mimi naamini mashabiki zenu watakuwa wamefurahi kuwaona leo mkiball pamoja, mkipati pamoja, kwa sababu watakuwa wamemiss this moment pia.
Vitu vidogo tu. Oh yeah, oh yeah. Huyu mwanangu sana. Sema tulikuwa tunagombana kitambo. Unajua mimi na Amo tushagombana sana, hata kwenye lebo tulikuwa tunagombana sana. Lakini kuna muda unafika watu mnazeeka, umri unaenda mbele ujue. Mnaona bana ye, we don't have to do it. Au sio bana? Maisha mengine yanaendelea. Mungu katupa riziki, au sio bana? Mungu katupa riziki, maisha mengine yanaendelea. Sasa ugomvi wa nini?
Yeah, kabisa.
Umeelewa sijui? Inapofika time una hela, maisha yanaendelea mazuri, una mwanamke mzuri, unaishi, unalala vizuri, then unakumbuka kuna jamaa na vita naye. Hamna.
Inakuwa hiyo.
Sisi natakiwa tupigane na dunia, dunia inaenda mbali. Watoto wakina Rema na miaka midogo tu 23 wanajaza arena huku. Sisi tunagombana huku, mnataka mkajaze Njombe, mna shida gani? So we have to fight for the world music. We have to fight for the global music. We don't have to fight each other. We family. Umeelewa sijui? Mimi familia yangu utaniona hapa, kesho utaniona sehemu nyingine. Kesho unaweza ukaniona Kings Music. Nimeamua kuja kitu tofauti kidogo.
Bana, watu wanatamani kuona collab yenu wawili kwa sababu tayari imeshaungana Harmonize imeongelewa.
Asanteni. Mama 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 mama.
Dunia itasimama, dunia itasimama.
Ipo hiyo, ipo. Hiyo ipo kolabo.
Ay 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 ay.
Hiyo iko wapi hiyo collab yenu?
Hiyo kolabo ipo.
Baba.
Katika album yako ya Bongo.
Pimbi haonekani.
Ipo, mnione jamani. Mimi ndo msemaji wao.
Hebu ngoja Pimbi ongelee hiyo collab.
Mimi ndo msemaji wao, niulizeni. Kolabo ipo jamani.
Collab ipo.
Ipo, ipo kolabo.
Na inaenda kuchukua tuzo.
Na zimefanyika mbili.
Bwana, Harmonize zungumzia hiyo collab yenu kwa sababu umepokea
Tulieni kani mkakula. Na tumemisi kolabo yenu toka kitambo mko WCB. Mnanisukuma.
Umenielewa?
Si wasemaji ni wengi leo.
Alichofanya ni kikubwa.
Stani.
Amechoka, anatakiwa apumzike. Hebu muoneni huruma. Oh, actually collab ipo na ili nitalisimamia mimi kama linavyokwenda. Kwa hiyo nadhani mngewacha wapumzike.
Sio wewe peke yako bana, tuko wawili hapa.
Sawa.
Bana vipi wewe?
Pimbi onekani sasa.
Uonekani sasa. Uonekani.
Sionekani lakini sasa
Kwa kikubwa Lei amefika na hii manake inaonyesha kwamba hawako against.
Yeah.
Sio, umeelewa? So acha Amu apumzike sasa hivi.
Party liendelee.
Hawezi kuongea, amechoka.
Yeah, let's party, let's party, Let's do it.
Let's party, let's party. Visit Bongo.
Kwa kumalizia kabisa, as my brother said, unajua at the end of the day tunakuwa watu wazima, tunakuwa na familia. Usimgombee mtoto wa kike bwana. Tuna familia, tuna watoto. Umeona bwana. So it's like we are family. We have a chemistry. Hamna mtu ambaye anaweza kuchange historia yake ya maisha, si ndio?
True that.
Yeah, so it's like unafika wakati unajitambua, unajua kabisa kwamba what is this? Of course kama alivyosema was misunderstanding za hapa na pale. Unajua tena vita riziki na mkiwa mnakuwa kuna fame, kunakuwa na hela zikiwa zinakuja. Sasa ushakuwa matajiri, tuna hela nyingi. Wewe umeona bro kufika. I got billion in the parking, bro.
mabilionea.
So sasa sio umeelewa. And at the end of the day kuko na ndoto nyingi, vitu vingi ambavyo unajua zile mkiwa mna hustle, mnajitafuta, mnakuwa mnaziweka, unajua kabisa kwamba okay, I'm going to achieve this, I'm going to achieve that. So unaona kabisa kwa baraka za Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu hivyo vitu vinafanya vinakaribia. So it's like mimi iwe mfano tu kwa watu wengine. Kama una tofauti na mtu yoyote, make sure unamaliza kwa sababu nobody knows tomorrow. Alafu amna kitu kibaya kama ukiona watu wanachukiana sana basi ujue wanapendana sana.
And it doesn't cost you anything.
Ushaelewa? Yaani ukiona mtu yani unaona kama wana ugomvi basi ujue behind love, si ndio? So he's my brother, we've been growing up to music. So tuko na ndoto nyingi, dreams nyingi, we've been talking as friends. Unajua yule mtu anaamka asubuhi mnawasiliana. So dunia imetufunza tunapishana, lakini pia dunia hiyo hiyo imetufunza tunakuwa watu wazima sasa hivi tunakuwa. Mfano tunakuta okay, we don't need this. Nchi yetu ina vitu vingi sana. Sanaa yetu ndio kwanza inakuwa. So tunahitaji unite ili tuweze kusongesha gurudumu kwa pamoja, unajua? So it's like tunaomba tu support, support Rayvanny, support Next Level, support mimi, support Konde Music na record labels zingine zote.
That's it. Sure.
Hizo tofauti tofauti ndogo ndogo misunderstanding unazoziona zinakuwaga na mwisho. Na mwisho ni kama hivi kujitambua na kuitana, kukaa chini na kuzungumza na kuona kwamba okay, there's something, so many things we can do more than kukaa na kuangalia kwamba okay, kuoneshana kwamba who is the best. Let people say this is the best, this is not.
Yeah.
Sio, umeelewa? Na kwa pamoja tuweze kujenga muziki wetu tuweze kwenda mbele.
That's it.
So mimi niwashukuru sana na niwasisitize tu tarehe 24 mimi natoa album na Rayvanny pia na EP yake.
No. There's the changes.
Oh.
Yeah, there's the changes.
Bora mngenivuruga akili mimi kuongea. Mara namuongelea Rayvanny huku namuongelea Harmonize, mngenipa shida. Kama kuna changes
Okay, it's like this. It's like this. Ilikuwa nitoe tarehe 24, lakini kuna, unajua sisi tuna nyimbo nyingi. Kwa hiyo unapobadilisha wimbo, you know the process. You have to take down the Yes.
The whole album.
So tumechange, nafikiri tutakutana tarehe 1, tarehe 24 utaendelea na mambo yako kiongozi. So let's do it.
Nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru sana, lakini pia nilitamani tarehe 24 iwe
All right.
Mwenye nilitamani sana tarehe 24 tufanye
ni sikukuu, iwe sikukuu kwenu.
Kama leo.
wote bana.
Enjoy. Enjoy.
Kama
Lakini ni kama hivyo imetokea bahati mbaya, kumekuwa na hiyo wimbo mwingine umeongezwa na vitu kama kubadilisha. So sisi tuwashukuru sana, tusiongee vitu vingi, mwisho wa siku tutashindwa kupata.
Thanks a lot guys. Thanks a lot for the love.
So msupport award zenu ndio hizo tumewateni, lakini expect more next year inshallah.
Sema honestly speaking, sijawahi, mimi nimeenda sehemu nyingi nyingi, lakini sijawahi ona bana, media ni kama zote.
Yeah. So mchezo ni rundo.
Lakini sasa hii sio kwamba yeah. Apart kwa tukio kubwa, lakini that's what we want bana.
Sure.
Au sio bana? Yeah, this is love. Au sio bana? Na nyie ndio watu ambao na mimi napenda ambavyo mnakuwa mnaandika vitu tofauti tofauti.
Mkitusupport nyinyi ndio tunafika huko.
Yeah.
Sasa nyinyi mnaandika vitu vingi sana.
Noma. Noma.
Licha ya kwamba kuangalia views, lakini inamjenga mtu.
Yeah.
Harmonize apotea vibaya.
Yeah.
Title hizi. Sijui huyu si nani kafanya hivi, lakini at the end of the day tunakuza mziki na tuwe positive sana, na pia tu push wasanii wetu, tu push industry yetu.
Sure.
Mimi niseme tu nashukuru sana kwa kuja na mimi nimefurahi sana tumekutana. So it's all about love. Let's enjoy.
Nataka kulewa huko.
Bless.
jadilianeni, tuendelee na shughuli hapo.
Shughuli endelee.
Enjoy, mwache matajiri wangu.
Tuendelee na.
Poa.